IRIS, IRIS, IRIS.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naitwa kwa majina Sheikh Bizimana Zubeir kutoka Bujumbura, Burundi. Ni mwanadawa, ni mlinganiaji wa kimataifa na ni imamu na khatibu katika msikiti ambao unaopatikana sehemu za Uarabuni huko mjini kati Bujumbura, panaitwa Asiatic, huwa tunasema ni Uarabuni, uliojengwa na Al-Muammar al-Qaddafi Libya. Nilisoma masomo yangu, nilianza kusoma hapo Buyenzi, na baada ya Buyenzi Madrasatul Hussein, nikajielekeza Bwiza Madrasatut Tahdhib, na nikamalizia thanawia katika Madrasatu Thaqafatul Islamia ambayo iliyojengwa na Muammar al-Qaddafi hapo ambapo sasa ni imamu mimi na khatibu, na nikaenda kumalizia masomo yangu Saudi Arabia, chuo kikuu kinachopatikana mji mkuu Riyadhi, Muhammad bin Saudi al-Islamiyya. Kwa kweli alhamdulillah, ninamshukuru Mwenyezi Mungu, na hata wanaonifahamu na wanaoniona wanajua kabisa kama nina muda takriban zaidi ya miaka 20 mpaka kuzidi kabisa niko katika dawa. Maana nilianza dawa nikiwa bado mtoto mdogo kabisa, sijabalighi, miaka 9, 10, 11 nilikuwa tayari nimeshaingia katika uwanja wa dawa mpaka hapa nilipo. Nina watoto 10, nilikuwa na wake wawili na sasa sina mwingine, na mmoja tuliachana, lakini sio kwamba ndio nimemaliza bado, insha Allah Mwenyezi Mungu atakapojalia hatujaacha kufanya hilo. Kwa kweli hakuna ninachokipenda zaidi ya kazi yangu hii ya dawa, na kila ninapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ninamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anifishe katika kazi, na ndio maana yake ndio kama vile ulevi wangu ndio kitu ninachopenda katika maisha yangu. Ninachukia kuona kila ninapoangukia katika maasi, pamoja na kwamba mimi ni binadamu siwezi kukosa kuangukia katika maasi. Kwa kweli ni jambo ambalo ninalichukia sana. Kwa kweli katika kitu ambacho ninachokumbuka, changamoto ambazo nilizowahi kukutana katika da'wa, nilipokuwa ni imamu, bado tuko wadogo, hatujaoa kabisa, ni imamu na ndugu yangu Sheikh Abdul Shakur Ramadhani Abdallah, barabara ya 7, Masjidi Al-Ilmu ile. Kwa kweli ilikuwa inafikia nikileta sijida tilawa, basi alikuwepo mzee mmoja, Mungu amrehemu, sio kwamba alikuwa ni ubaya wala ni roho mbaya, hapana, ilikuwa ni kule kuelewa kwake. Anasema kwamba ninawazidishia vitu katika swala. Shekhe, nilimaliza kuswali, mzee ananikimbiza kwamba ninazidisha vitu katika swala, napita huko, mzee anapita huko. Yaani hilo kwa kweli ni katika mambo ambayo sitakufa nayasahau. Mzee alionekana ni adui yangu kwa sababu ya kuleta sijida tilawa, maana unatuongezea ongezea vitu ambavyo sisi hatukuvizoea. Kwa kweli changamoto ni nyingi sana, na hasa ukichunguza miongoni mwa changamoto ambazo tunazo hasa za upande wa wanawake ni mtihani kwa kweli. Hizo ni changamoto ambazo huwa tunakutana nazo. Alafu pia miongoni mwa changamoto zingine ambazo tunakutana nazo pale unapotoa hukumu kama vile hivyo, hasa katika masala ya ndoa, ima mwanamke atakuchukia au mwanamume atakuchukia. Hizo ni changamoto ambazo huwa kwa kweli tunakutana nazo katika masala ya dawa. Kadhalika na changamoto zingine ambazo tunazokutana nazo katika mambo ya dawa. Unaweza ukaongea kitu labda kwa kuteleza au kwa ule muono wako ulivyoona we mwenzako tu, dai akakuvamia, akaanza kukutolea maudio, akaanza kukutusi, akaanza kutukana na kukuonesha kama hauna ilmu, haufai. Au wakati mwingine unakosea tu nahu, mtu anakukosoa kwenye nahu, fasi ya fatha uliweka kasra, mtu anakukosoa. Yani ni hizo zote hizo ni moja katika changamoto ambazo shekhe wangu tunazipata. Naam. Kwa sababu mimi nadhani kwamba shekhe, ulimwengu unajengwa na familia. Kama ninapenda kutoa mawaidha kuhusu familia, kuhusu masala ya ndoa, ni kwa kuwa hata ulimwengu hauwezi ukawa sawa kama familia hazikuwa sawa.
Kwa hiyo familia zikiwa sawa, basi hata ulimwengu utakuwa sawa. Kwa kweli mimi naona kama mustakbali wa Burundi kwetu, kama tutaendelea hivi tulivyo, bado mambo ni mazuri na yanapendeza kabisa, na bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba aifanye Burundi kuwa yenye kheri na baraka, na atuongoze viongozi wetu na awajalie waweze kuwa na mioyo ya kuweza kuwahurumia raia wao. Na saha zangu kwa umma wa Kiislamu ni kwamba ninakuombeni ndugu zangu, kwanza tuwe na mapenzi baina yetu, tuhurumiane. Ukiweza kunisaidia kwa kunipigania, nipiganie. Hauwezi basi chukia ndani ya roho, lakini pia ukae ukiomba dua, Allah anijalie niweze kunusurika na baya lile ambalo litakalonikuta. Kadhalika ni kwamba tukimbilie mambo yetu yote, masala yetu yote, tusiyarejeshe kwingine zaidi ya kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Turudi kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tujitahidi kufanya kila kile ambacho alichokifanya mtume, kile tutakachoweza tukifanya, ambacho hatutokiweza basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa hakutupa taufiki. Kadhalika tuache magomvi, hasa kwa ndugu zetu wa maduati. Unapomwona mwenzako kakosea, mwenzako hakupatia, muone, mpigie simu, mwite, mwambie. Akikaidika ndo basi uambie sasa watu nilimuona akakaidika.
Iris,